Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nikiwa hapa mbele ya mikrofoni ya Holly Official. Kolomboka ameamka asubuhi asubuhi ili kwamba apate kukupatia habari ambayo inayohitajika katika asubuhi hii ya leo. Wandugu wapendwa, mambo ibaluki, vita inakuwa vita, inakuwa mapambano sasa. Yaani nikwambie kama vitu viko matata kabisa, wandugu wapendwa. Nikwambie tu kama wazalendo wanaendelea kabisa kupambana huku ngambo za Walungu. Walungu vitu kabisa vinakuwa ni hatari. So ni kusema hakuna tena ile ya kusema so tushimame tufanye nini. Hakuna kabisa. Na hapa kabisa mzee wa kazi ule ambaye anaitwa Ngoma Nzito ame sema ya kwamba yeye mpaka awasili Bukavu. Donc hivi ameshaanza fungula affrontement moya ya ajabu, eh? Antuka ni vitu ya mzuri sana kuona tuko na watu wenye banaanza kuwa na madécisions. Donc baba yetu, bandugu yetu, bakubwa yetu, batoto yetu banaanza elewa sasa venye biko ndani, banaanza elewa sasa vita ni nini. Mais ba FARDC bangali banalala, manake busingizi munono, donc biko na nguruma mu vita. Ça c'est pas bon vraiment kabisa, ile haiko vitu ya maana sana, haiko vitu ya mzuri. Tunawasalimu watu wote mahali ambapo mnapokuwa, tunawasalimu Bukavu, batu ya Bukavu, nasema jambo kwenu, watoto wetu wa Bukavu, wa mama wa Bukavu, wa dada wa Bukavu, bana beke boni kuna boza boni, mbolamuki boni, batoto ya Beke, batoto ya Kinshasa, batoto ya Lubumbashi, batoto ya Haut-Uele, batoto ya wapi kule Lubumbashi papa, nasema asante sana kwenu kabisa nyote ambao mmelamuka vizuri, mkilamuka pamoja na Bwana. Nikwambie tu kama Katana bitu binachanga basi vile banakosa vya kufanya. Donc nikwambie kama jana balishinda mupillage nyi peke munona kona ta mapicha pale hapa kunyumba ya Bahati Lukwebo balipiller, manake vrai kubeba mpaka na kaleso yote balibeba kabisa, Balibeba kila kitu kwa hii nyumba. Population njo ilikuwa iko ina faire piller mwa ile nyumba ya Bahati Lukwebo ambayo iko imejengewa huko kabisa, hmm? Na hapa kabisa population nasema ni tuko tunarudisha bietu, eh. Ba militaire ya AFC M23 bakaoko balitoka kule ngambo za Katana, balikimbia. Une fois militaire de l'AFC M23 parti de la résidence sécurisée de Bahati Lukwebo, ses voisins démunis du Katana sans travail ont commencé à piller les sites prétendant que Bahati Lukwebo avait également pillé la République. Nawaza mmesikia aseme wakati tu bagahoko balitoka mwa ile partie juu balikuwa naikala pale kwa Bahati Lukwebo, njo kwenye balikuwa naikala, njo population nayo ikafanya nini? Population ikaingia nayo pale inaanza piller, ilipiller mpaka na musumari mule mwa Bahati Lukwebo. Alors ba population wanasema na aseme Bahati Lukwebo na pia ka nchi yetu balikosa tu gisi ya kunyangula lule lunyumba. Balikosa tu gisi ya kunyangula lule lunyumba. Cessez-le-feu e M23 AFC inaanza lomba cessez-le-feu mu niveau ya Bukavu, mu niveau ya Sud Kivu. M23 inaanza lomba cessez-le-feu. Oh, bana bapiga sana Minembwe, bana bapiga sana. M23 mulifikaka Minembwe siku gani? Nikuulize weye Bertrand Bisimwa, nikuulize we bazalendo abiko napigana na M23 Uvira, abiko nani kule Katokota, Luvungi, abiko banapigana na M23 Kamanyola. Tukwe tunayua vitu ukweli gisi biko wanapigana na Twirwaneho. Biko napigana na Red Tabara ya Burundi. Alors tusichange bitu tupatie masifa M23. M23 Goma inaishia Bukavu, aiende fasi. Ile mimi nawaambia ni kweli. Alors bananzaga jiita kama Twirwaneho nayo inaanza jiita ni ba M23 juu ya nini? Juu nabo bapate accès ya kufanya nini? Ya kufanya maongezi kule Doha na Washington. Au moment où aba ba Twirwaneho balikuwaka napigana tu kule Minembwe na hii M23 haiyakuwaka. Tu vois? Alors parce que bote banajijua fasi moya na banasema lugha moya, njo bote bananza jiita bote ni ba M23. M23 Goma, M23 Minembwe. Mais acha nikwambie, Ngoma Nzito alisha bapiga mzuri sana, anabatosha mwile milima ya Haut Plateau, alisha bashusha mu niveau ya huku mangambo ya Kamanyola, njo bote basha kimbilia, njo tena nakia na bafata ako, njo iko na banyorosha, banaanza lomba cessez-le-feu. Lawrence Kinyuka ameandika barua ya jana tariki 11, aliandika na 15, anaandika anasema tunataka cessez-le-feu. Aseme no FARDC iko inawapiga Kindu Shabunda, FARDC inawapiga Kinshasa, FARDC inawapiga Walikale. Ndio ule wanasema. Niulize kama hawa watu washafika kule siku gani? Bashafika kule siku gani? Balitosha barua mbili, balitosha barua ya cessez-le-feu, ingine banaaccuser gouvernement kuvioler cessez-le-feu lundi 11. Acha tuisome hii kwanza ya accusation. Inasema l'Alliance Fleuve Congo AFC M23 tient à l'alerte de l'opinion tant que nationale que internationale que le régime de Kinshasa poursuit ses manœuvres militaires offensives en vue d'un conflit à grande échelle et depuis de sa signature de la déclaration de principe le 19 juin dernier à Doha. D'importants mouvements de troupes et de la matériel militaire ont été observés à Nzibira, Mwenga, Bunyakiri, Kibua, Pinga, Uvira. Ces déploiements qui violent délibérément tout l'énième fois de la cessez-le-feu. Unaona aba bajamaa biko na mavi kumatako. Acha nibambie juu ya nini. Aba bajamaa banasema kama FARDC ina violé cessez-le-feu juu ilifanya déploiement partie ngapi? Inasema baliona ba FARDC banafanya déploiement Nzibira, si wanasema hapa juzi, asema biko Nzibira, aseme FARDC ilifanya déploiement Nzibira, ilifanya déploiement Mwenga, ilifanya déploiement Bunyakiri, ilifanya déploiement Kibua, ilifanya déploiement Pinga una Uvira. Kisha banasema banaona kama ile njo banaita violation Ya cessez-le-feu. Abo magari na magari ziko zinapanda Walungu, zingine ziko zinaenda nani Mumosho, zingine ziko zinaenda Kavumu. Jour au jour biko banabeba basoda. Sasa aba banakuwa sa batoto, donc ni kusema abo sa banapiga mikono sa banabapiga, oh, violation ya cessez-le-feu. Mulichokoza pilipili, mulichokoza pilipili, ikisha baluma munajilo, mutaomba Mungu awasaidie. Twende twende kule sasa, eh? Nyie munachokoza pilipili, kisha sasa naanza baluma, munaanza sikia inaanza baluma, munaanza omba Mungu aseme abasaidie. Bongo yenu ile, hapa hakuna tena vya kusaidiana, tupigane tu sasa juu njo vyenye nyinyi mulitaka. Alors kama mulivitaka sasa, acha bionekane wazi na mecho, musikilie kumili yenu sasa maboro gisi iko muzizania semegere ngali gisi mulikuwa munawaza, musizanie vile papa, bitu bisha badilika, les choses graves ici. Ni kusema nini? Ni kusema aba bawana sa banapigwa senye banapata mbata ya mokolo kule kwenye balipata mbata ya mokolo, bananza lia, banalalamika, banalalamika, mon frère. Oh, cessez-le-feu, violation ya cessez-le-feu, FARDC inafanya déploiement Uvira, FARDC inafanya déploiement Mwenga, FARDC inafanya déploiement kama wapi. Ikitaka tefanye déploiement kwenye itafanya ni kwao, abo njo benye bana ongoza mahali kote, bafanye déploiement kwenye banataka, si biko mwinchi yabo. Sasa unataka basifanye déploiement, nyie mufanye déploiement? Aone kama hamuna akili kabisa, muko na lundungu. Tuko tunaambilishana ukweli, bagaoko baimbwa za Sarambwe, tunawaambia kama amutaweza Kongo. Kongo eza eloko ya makasi. Kongo ni Kongo ya Bakongomani. Ile mambo mulifanyaga kule kubajirani kule, mulifanyaka ni yenu ile, mukaongoza bajirani. Meshie hapana, ile hapana. Hatuko jamaa ya batu tatu, hapana, tuko wengi sana, 400 plus ya langue. Nyie mtongoza 400 plus de langue, nyie mtongoza ile manani yote, bongo yenu ile njo bongo, ndoto ya Farao. Oh, tunataka état fédéral, état fédéral, shie njo tuongoze, shie njo tufanye hivi. Na ma état fédéral yenu mwende muifanye kule kwenu. Hapa hakuna ma état fédéral hapa. Mwende mufanye état fédéral kule Egypte, mwende mfanyie état fédéral kule kama njo wapi, mwende mfanyie état fédéral kule ma Rwanda, mwende mfanyie état fédéral kule kwenye mtaifanyizia. Mais ici c'est chez nous. Acha niwaambie ukweli, hapa ni kwetu, udongo wa mababu. Haita mimi nakwambia haitaenda hata centimètre moya, tutarécupérer partout parce que bababu wanashimama na watoto wa mababu wanashimama. Alors hii ni nchi ya Lumumba, hii ni nchi ya Kasavubu, hii ni nchi ya Kimbangu, hii ni nchi ya Kimpa Vita, hii iko nchi ya Kolomboka, hii haiko nchi yenu papa. Mwache kuwa na tuzarau sa vile batoto. Mulipata mbata ya mokolo, munaanza kimbia seme oh, unaona Général Ngoma Nzito alisha bapiga kule Mikenge, anabashusha mu haut plateau de Minembwe, anabatosha kule, musha kimbilia hapa Kamanyola, anabakuta pale, munakuya kula fimbo ya mokolo. Mwenyeko maele afunge mikeka yake atoke aende juu bitu binakuwa matata huku, minakwambia bitu binakuwa matata. Fimbo ya mokolo ezokobeta monguna makasi. Boni bandeko na biso ya Lubumbashi, boni bandeko na biso ya Kinshasa, Boni batoto ya Kinshasa, bozo boni? Sango nini bolamuki kuna? Biso awa eza kaka makasi na butu ya lelo awa na Beke, penepene ya hôpital général awa na Place du 24. Bale mabale ezokobeta, ebetami na butu ya lelo, ebeti makasi depuis 22h45 jusqu'à 23h passé, de 40 à 30 minutes, 30 à 40 minutes comme ça. Et il y a des crépitements des balles, surtout l'étendue des Place du 24, hôpital général Beach Muhanzi. Là-bas, c'était grave vraiment. Les PKM et des roquettes. Mais nous ne savons pas si ni batu gani benye balikuwa nagusa kwele maboro. Donc ni kusema binasemekana kwamba yani, wakati niliposikia ile habari nilianza kuita, naita, naita, wananiambia aseme huku tunaingiliwa. Donc ni kusema batoto ya mama balikuwa batano tu, 5 personnes ambao balishuka mu ville ya Bukavu kwenda kufanya patrouille. Balishuka na baenda fanya patrouille, banatoka yulu, sitasema kwenye walikuwa natokea, mais balishuka kwenda kufanya patrouille. Alors wakati balifika pale ku chini ya ku Place du 24, unataka sasa muenda ku ISDR, pale ndiko balikutanana na matata, bakakutanana na gari ya Bagaoko nayo iko inaenda pa ku Beach Muhanzi, kukutana mafuso mbili zenye zilikuwa pale ku Beach Muhanzi, njo baligusana hako sasa, mamake na mama njo baligusana hako moya ya matata, moya ya matata. Donc baligusana hako mpaka Bagaoko bakaitika mwele mausiku na mutu umoya civil wa watu akakufa. Simbo sio alikuwa anatokea wapi, akakufa, alipata balle mtumbu, yeah, kwa papa umoya hivi alipata balle mutumbu kabisa, na ilikuwa ni hatari sana, ilikuwa ni hatari. Population ya Katana inaendelea kufanya pillage, iliendelea kufanya pillage jana Katana kabisa. Ewane, mimi nakwambia ni hatari. Donc wazalendo wamekuwa Katana, wamekuwa Mudende, eh? Wamekuwa Katana, wamekuwa Mudende, donc hii route numéro 2 ilishakuwa ya bazalendo mu niveau ya Katana kabisa, bitu iko matata. Jana tulikuwa tunaita watu wenye iko Katana, wanatuambia tuko mu pillage, tuko tunapiller mali ya Bahati Lukwebo. Bahati Lukwebo banamuombesha huku nje kabisa, ni hatari. Tunasalimia watu wote ambao wanakuwa ndani ya kundi letu la Tusapoti Holly Official. Nasalimia Papa Théophile ndio wenye bashalamuka. Nasalimia mama Chibalonza, nasalimia mama Amza, mama Amza tunasema jambo. Nasalimia ndugu Pascal Mwe, kabisa nimemsalimu naye. Nyie bote tunawasalimia nyie bote kabisa, na tunasema pole kwanza kwanza kwa ndugu yetu aliyepatwa na msiba kabisa. Tuna ndugu hapa ambaye balipiga masasi hapa kabisa, ni hatari kabisa ha? Aline Bilembano tunakusalimia. Mama Aline Bilembano, siku mingi sana. Nakusalimia kabisa. Antuka inakuwa siku ya kutosha, inakuwa siku ya kutosha. Tuungane Pierre vile vile nao nimekusalimia. Nikiwaambia mulamuke sasa, mulamuke sasa, wakati imefika ya kusikia habari kutoka kwa Kolo Mboka. Ni mimi wenu wa kufa na kuzikana, bananiita Kolo Mboka, ambaye ni mzee wa habari. Acha kwanza tusome message ya batu yenye balituandikia hapa ku WhatsApp yetu, kuna commentaire. Tunawaambia tena muponde subscribe na commentaire yenu iwe nyingi kabisa. Amani Mushagalusa anatuandikia aseme Mungu azidi kutia Wazalendo nguvu, kila nguvu kali ya kutikisa dunia nzima yote. Ile ni kweli. Fachi Beton anatuandikia anasema asante kwa kazi mtangazaji, merci. Mpungu Kasongo anaandika anasema love love, amani njo vile. En tout cas, Benoit anasema bonsoir mes frères, merci kwa habari, merci sana. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa amani. Tutakuwa na nyinyi tena saa 4 za asubuhi, saa kidogo tena hapa pamoja na Patrick. Asante sana.